Bwana, nilikuwa na maisha magumu, mshahara ulikuwa unitoshi, nikaamua kuwa naiba. Kuna mtu yuko hapo mtakatifu atasema, mimi nilikuwa najitolea, nafanya kazi ya kujitolea, sina mshahara. Wewe ulikuwa unalipwa, unasema hautoshi. Amen. Kurasa wa 49. Kurasa wa 49. Ukurasa wa 49. Siku zile watakatifu na wateule watabadilika. Nuru ya mchana itawaka juu yao, na fahari na utukufu wa watakatifu utabadilika. Siku zile watakatifu na wateule. Na kuna watu aina mbili hapa tofauti. Kuna mtakatifu na mteule, sawa? Mtakatifu ni ule mtu ambaye aliacha uovu, akaacha njia zake zote mbaya, akaweza kuona ufalme wa mbingu, sawa? Mteule, sawa, ni ule mtu ambaye alichaguliwa. Yani tuseme kuna wale ambao walichaguliwa kufanya kazi ya Mungu, sawa? Wale watumishi wa Mungu ambao walichaguliwa wakaweza kufika mbinguni, au wale ambao walienda mbinguni kwa neema, si kwa sababu tu waliomba sana, walisali sana, yani walichukuliwa tu kwa neema. Amen. Na kuna wale ambao watakatifu ambao wameenda kwa kupambana, yani wameenda mbinguni shughuli pevu kwa kupambana, kwa kupambana na dunia. Amen. Kuachana na mambo ya dunia. 40. Siku zile watakatifu na wateule watabadilika, nuru ya mchana itawaka juu yao, na fahari na utukufu wa watakatifu utabadilika. Siku ya taabu mabaya yatarundikwa juu ya wenye dhambi, bali wenye haki watashinda katika jina la Bwana wa Roho. Wengine watafanywa kuona kwamba lazima watubu na kuziacha kazi za mikono yao, na utukufu huo hauwangojei mbele za Bwana wa Roho, lakini watapata kuokolewa kwa jina lake Bwana wa Roho. Atawahurumia kwa maana rehema zake ni kuu, na haki i katika hukumu yake. Na mbele ya utukufu wake, wala katika hukumu yake uovu hautasimama. Asiyetubu mbele zake ataangamia. Tangu sasa sitawarehemu, asema Bwana wa Roho. Umeona? Kuna wale ambao watatubu kwenye maisha yao, watamrudia Mungu, wataokolewa. Lakini wale ambao hawatatubu hawataokolewa. Amen. Ukurasa wa 50. Katika siku hizo nchi itatoa kutoka tumboni mwake, na kuzimu itatoa kutoka kwake kile ambacho imepokea, na uharibifu utarejesha kile inadaiwa. Atawachagua wenye haki na watakatifu miongoni mwao, kwa maana siku ya wokovu wao imekaribia. Amen. Hapa nazungumzia zile siku tatu ambazo Bwana amefia msalabani. Katika zile siku tatu ambazo amefia msalabani, sawa, ardhi ikatoa wafu watakatifu na kuzimu palipotenganishwa paradiso na kuzimu ilivyotenganishwa, akachukua paradiso akairudisha, akaiweka, akapeleka mbinguni. Kipindi cha nyuma watu walikuwa nakufa, walikuwa waendi mbinguni, sawa, ni nabii tu ndo alikuwa anaenda mbinguni, lakini wote walikuwa nasubiri, wengine wanaenda kuzimu, kwa sababu tulikuwa tunaishi kwa sheria ya Musa, sawa, kwa Torati. Kwa hiyo wengine walipata neema ya kutolewa kuzimu, sawa, ndio anachokizungumza hapa. Amen. Yaani kitu ambacho kimeshatokea. Kwa hiyo hapa alikuwa anakizungumza, sawa. Na hapo na anazungumzia tena ule wakati wa mwisho, bahari itatoa wafu wake, kuzimu itatoa wafu wake, makaburi yatatoa wafu wake. Yote yote kwa pamoja anaizungumzia hapa, sawa. Na katika siku hiyo mteule ataketi katika kiti cha enzi, na kila siri ya hekima ya akili itatoka kinywani mwake, kwa maana Bwana wa Roho amempa na kumtukuza. Siku zile milima itarukaruka kama kondoo wanaume, na vilima vitarukaruka kama mwana kondoo walioshika, kama wana kondoo walioshiba maziwa, na wenye haki wote watakuwa malaika mbinguni Nyuso zao zitang'aa kwa furaha, kwa maana siku hizo mteule atatukuzwa, nchi itafurahi, wenye haki watakaa humo na wateule wataimiliki. Amen. Anasema, sikia hapa, anasema hivi, na wenye haki wote watakuwa malaika. Na wenye haki wote watakuwa malaika. Tunachozungumza kila siku. Mbinguni. Sawa. Hakuna kuoa, hakuna kuzaa. Bwana ndio anazalisha, Bwana ndio anayeumba, anatamka mtu anakuwa. Sawa. Kwa hiyo sisi wote tutakuwa kama malaika, yani kama unavyoona malaika hawajaruhusiwa kushiriki tendo la ndoa kwa ajili ya kuzaa, hawajaruhusiwa. Sawa? Ndivyo itakavyokuwa. Ndio maana unaambiwa utakuwa kama malaika. Kwa hiyo habari ya mume mke itakuwa haipo. Sawa? Mapepo majini wanalala na watu kwa sababu walishaasi. Kiasi kuna kuambia. Sawa? Lakini kwa wale ambao wanatii sheria ya Mungu hawawezi kufanya hivyo. Japo uwezo wa kufanya hivyo upo, kama wale ambao waliasi. Sio walikuwa malaika lakini wakafanya hivyo, lakini hawa ambao hawajafanya mpaka leo, maana yake wana mtukuza Mungu, wanaheshimu neno la Mungu, wanamheshimu Mungu. Kurasa wa 51. Baada ya kipindi hicho, mahali pale nilipoona kila kitu cha siri, nilinyakuliwa kwa kisulisuli na kuchukuliwa kuelekea magharibi. Huko macho yangu yaliona siri za mbinguni na vitu vyote vilivyoko duniani, mlima wa chuma, mlima wa shaba, mlima wa fedha na mlima wa dhahabu, na milima na mlima wa majimaji na mlima wa risasi, ambayo kwa siri naiona. Akasema, haya yote unayaona yatakuwa kwa ajili ya milki ya Masihi, ili aamuru na kuwa na nguvu juu ya nchi. Malaika yule wa amani akajibu akisema, ngoja muda mfupi nawe utaelewa, na kila neno la siri litafunuliwa kwako. Aliloamuru Bwana wa Roho. Milima hiyo uliyoiona, mlima wa chuma, mlima wa shaba, mlima wa fedha, mlima wa dhahabu, mlima wa chuma, mlima wa mlima, mlima wa risasi, mlima wa maji, yote hayo mbele ya mteule, kama sega la asali mbele ya moto, na kama maji yanayoshuka kutoka juu ya mlima hii, juu ya milima hii, naye atazofisha mbele ya miguu yake. Siku zile watu hawataokolewa kwa dhahabu na fedha, wala hawatakuwa na uwezo wa kujilinda na kuruka. Siku ya hukumu, siku ya hukumu anapokuja kufyeka ulimwengu mzima, hakutakuwa na chuma cha vita wala kwa vita, kanzu ya chuma kwa kifua, shaba itakuwa bure na bure pia kile kilichoshika kutu, wala kuteketeza, na risasi haitatamaniwa. Vitu hivyo vyote vitakataliwa na kuangamia kutoka katika nchi wakati mteule atakapotokea katika uwepo wa Bwana wa Roho. Hapa nazungumza mwisho, Bwana atakapotokea kunyakua kanisa, fedha haitakuwa na kazi, risasi haitakuwa na kazi, shaba haitakuwa na kazi. Kwa nini? Hakuna kuuza wala kununua. Sawa? Dini moja, rais ni mmoja. Kwa hiyo hakuna kitu kitakachokuwa na thamani tena, kwa sababu shetani atamiliki dunia, atatoa bure vitu. Kwa hiyo hakuna, yani kutakuwa hakuna tena haja tena. Kama ni pesa atatoa, kama nini atatoa. Yani kama kila mtu atakuwa na pesa, maana yake labda niseme hivyo. Na wengine watazidi kuwa mazombi. Amen. Ukurasa wa 52. Hapo macho yangu yaliona bonde lenye kina kirefu, na mlango wake ulikuwa mpana, wote wakao juu ya nchi kavu na juu ya bahari na katika visiwa wataleta kwake zawadi na matoleo na matoleo Lakini bonde hilo la kina halitajaa. Mikono yao itatenda uovu, chochote watakachozalisha kwa kazi wakosefu watakula kwa uharibifu, lakini wataangamia mbele za Bwana. Uso wa nchi yake watasimama, wala hawatapungukiwa hata milele na milele. Nikawaona malaika wa ghadhabu waliokaa humo wakitengeneza kila chombo cha shetani. Kisha nikamuuliza malaika wa amani aliyefuatana nami, ambaye vyombo hivyo vilikuwa vinatayarishwa. Akasema, hawa wanawaandalia wafalme na wakuu wa dunia ili waangamie hivi, wala haitakuwapo milima hiyo mbele zake, kama ardhi na vilima kama vile chemchemi za maji, na wenye haki watasalimika na huzuni ya wakosefu. Nikaona na kugeuka upande mwingine wa dunia, ambapo naliona bonde lenye kina kirefu lilowakalo moto ya chuma isiyo na uzito. Ndipo nikamuuliza yule malaika wa amani aliyefuatana nami, akasema, pingu hizo na vyombo hivi vimetengenezwa kwa ajili ya nani? Akajibu, hawa wamewekwa tayari kwa ajili ya jeshi la Azazeli, ili kutiwa mikononi mwao na kuhukumiwa hukumu ya chini kabisa, na malaika wao watagharikishwa na mawe ya kurushwa kama Bwana wa Roho alivyoamuru. Mikaeli na Gabrieli na Rafaeli na Fanueli watatiwa nguvu siku hiyo, kisha watawatupa katika tanuru ya moto wakao, ili Bwana ya mizimu inaweza kulipiza kisasi kwao kwa makosa yao, kwa sababu walifanyika watumishi wa shetani na kuwapoteza wakao juu ya nchi. Moto wa ziwa la moto, kwa moto na kiberiti. Amen.